Kwenye taarifa anayoangazia Mesha Kobonyo ni kwamba familia moja kutoka kijiji cha Shinyulu, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, inalilia haki baada ya watu waliokuwa wamejihami kwa silaha na waliokuwa wameandamana na maafisa wa polisi kuvamia boma hilo na kubomoa nyumba zote wakitaka familia hiyo kuhama kutoka ardhi hiyo.
Bernard Khaberu na mkewe Naomi Atemi wanasema kuwa watu hao ambao walikuwa wameandamana na maafisa wa polisi wanne walifika katika boma hilo mwendo wa saa 12 asubuhi na kuwaamuru watoke nje na kuanza kubomoa nyumba hizo, huku wakibaki kwa mshangao bila kujua la kufanya.
Na nilipoamka kufika hapa nje, nikapata gari lingine Probox linakuja polepole likasimamia hapo kwa njia. Vile niliangalia hilo gari nikaona waskari wanne walikuwa ndani. Kidogo nikaita mzee wangu akaamka. Kuamka kule baada hajatulia ndio wamemfikia mzee, anza kuchambua vitu ukitupa nje. Anza haraka, fanya haraka.
Akasema toe vitu, toe vitu, toe vitu. Ni vijana wakatoka huko wenye sijui. Hao watu vijana na machembe na machembe akaanza kulima nyumba ukuta. Kwa watu wote mimi nilikuwa nimejua ni Jalsa Ambunya. Jalsa Ambunya akasema wamalize nyumba tena waingie kwa mahindi kufyeka. Huyu mama akapika makoti akalia akalia akalia.
Hata nyumba yangu yenye tulijenga, hii nyumba yenye tulijenga hii tulikuwa tunafanya kazi tu ya ng'ombe kuchunga, tukajenga nyumba. Sasa amebomoa.
Aidha, familia hii inasimulia kuwa walipeana kipande chao cha shamba kwa shirika moja kwa minajili ya kuyajenga makao ya kuwastiri watoto yatima na kina mama wajane, na kisha kupewa shamba hili na jamaa mmoja aliyekuwa msimamizi wa makao hayo ambaye sasa amewageuka.
Niliona watoto mayatima wasaidiwe, nikatoa kwa moyo. Hata sikumuuliza kitu, hata sikupika bei. Unipe shilingi 200, 300 kwa hii shamba, hapana. Nitaka tu nipate shamba mahali naweza kufanya nini? Kuishi.
Na kilio changu ni hivi, mimi hakuna share yoyote yenye tulipata kwa hili shamba, ilikuwa exchange shamba kwa shamba. Na kama wanaona ni vingumu Kachule, sijui Amos mtoto, mimi kwangu, wanahabari mnisaidie, nataka kurudi kwa shamba langu Emaulia.
Alitolewa kwa shamba yake ambayo ilijengwa orphanage ambayo inaitwa Akhonya Orphanage hapo Matundu, karibu na Matundu Primary School.
Wakasema tunataka tusaidie mayatima, vile mzungu amejitolea kutoka huko ng'ambo asaidie mayatima, na mayatima ni watoto wetu. Kama tunaweza kupata mahali pa kuishi, tuache wafanye hivyo.
Ni kisa ambacho kimewaacha wenyeji vinywa wazi, na sasa familia hii inalilia serikali kuingilia kati na kuwasaidia kutatua suala hili, wakitaka warejeshewe shamba lao walilopeana kwa hiari kusaidia watoto yatima.
Wamechukua pesa kama wameenda nayo, maragwe yangu imefunikwa hapo, vitu zangu zimeharibiwa, hata vingi vyenye vimetupwa nje, sielewi kama ziko zote baba.
Kisa kama hatujaiona hii area, huwa tunaona kwa TV, tunasikia kwa maredio, lakini ilikuwa mara ya kwanza sasa tukakuwa stranded, hatukuelewa tutafanya nini.
Mama amelia, watu wamelia na bunduki, tukaona na tukashindwa, hakuna la kufanya. Hii ni sheria gani? Amos ana uwezo gani kutesa huyu mzee? Alipata orphanage yote anatawala hapo. Si basi atoe huyu mzee apeleke yeye kwa orphanage na yeye aje achukue hii shamba. Ndio malilio niko nayo. Na mzee mwenyewe ndio huyu, hata kuongea ameshindwa.
Kama wanaona hii shamba ni ya mzuri kuliko ile yangu, nirudishe kwangu.
Kitu yenye nasema kuanzia sasa hivi serikali yangu munisaidie. Hata sasa hivi vile mvua inakuja, sielewi mahali nitapeleka watoto wangu.
Nikupotia West TV kutoka Marenyo, Butere, kaunti ya Kakamega, niite Meshak Obonyo.